Zawadi inakuja bado? Haya, zawadi ni ile. Haya, zawadi ya WATUBAKI inakuja. Haya. DJ. Ila wakulima. Aha. Asante.
Kwa hiyo hataki familia hii mwanze kwa tabutabu za kwenda sokoni. Tumewaleteeni kapu limejaa kila kitu mpaka tambi. Mpaka tambi tumezingatia. Alafu tunaomba huo mfuko bwana, kipotoshi toa, kuna t-shirt humo mbili za WATUBAKI. Eliud amekuwa ananiomba sana t-shirt za WATUBAKI muda mrefu, kampatie pale yeye na mke wake. Hizo sio za kulalia, za mtoko. Nikuletea ile high quality kabisa. Pokea, pokea. Na nyanya umeona grade ya juu kabisa. Kipotoshi.
Ya, na cha mwisho hii ni zawadi ya Eliud, lakini hata mkabidhi mke wake Bite. Kwa ambao mko mbali mtaangalia kwenye TV hizo hapo ambazo mko nazo karibu. Hizi ni zawadi nimeandaa kwa gharama kubwa. Ni hela za Waisa mdogo wangu. Chana. Samani tunawalia muda. Mnaweza mkaangalia kwenye TV hapo. Zawadi ya kwanza ni hiyo, Bite huyo ni Eliud akiwa ametoka kuchukua fomu ya ugombea ubunge jimbo la Mbeya mjini. Sasa anarudisha fomu, hana nauli, akakatisha Iwambi. Anarudi zake Eso. Moja ni hiyo, nyingine onyesha huko mboi. Hii hapa alivaa laba za ACT Wazalendo akiwa kama ambassador wa kipindi hicho. Naomba nimkabidhi hizi kwa kweli na Mungu atanibariki. Ya, zote nashukuru, harusi imeisha, nimeteseka sana, nimetukanwa. Mungu atanijalia na mimi nitapata wa kufanana naye.
Napokea majibu.
Asante.
Napokea majibu.
Ila urafiki kazi. Haya, naomba nimpige picha pale. Haya ndugu, naomba muondoe hizi zawadi hapa pembeni. Yaani hadi spinach. Haya, asante. Naomba sasa naomba tuendelee. Haya, naomba sasa baada ya hapo nikale zawadi inakuja bado? Haya, zawadi ni ile. Haya, zawadi ya WATUBAKI inakuja. Haya. DJ. Ila wakulima. Aha. Asante.
Kwa hiyo hataki familia hii mwanze kwa tabutabu za kwenda sokoni. Tumewaleteeni kapu limejaa kila kitu mpaka tambi. Mpaka tambi tumezingatia. Alafu tunaomba.